Je, uko tayari kubadilisha fikra au mtazamo wako katika kupambana na changamoto za kila siku kwenye maisha yako?
Basi suluhisho ni Moja tu.
Basi suluhisho ni moja tu. Hili ni darasa lililosheheni madini mbalimbali yatakayokupa mwongozo na kukufungulia njia katika kupambana na changamoto zote. Tega sikio kwenye redio yako pendwa kila siku saa 10 mpaka saa 11 jioni. Hapa hapa Plus 255 Global Radio. Hili ni darasa.
Hili ni darasa.
Hili ni darasa.
Plus 255. Keep it locked. 24 hours a day, 7 days a week. It's Global Radio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba kila kitu kilienda vizuri na Mwalimu Rodrick ni shahidi, alikuwepo pale.
Ndio.
Ndio.
Tulifanya uzinduzi kwenye ibada ya kwanza na ibada ya pili kikawekwa wakfu kwa sababu kilikuwa tayari kimeshazinduliwa. Kwa kumshukuru Mungu ni kwamba shughuli ilienda vizuri sana tangu mwanzo mpaka mwisho.
Mm. Ndio.
Na katika uzinduzi ule ni kwamba kulikuwa kuna watu pia wametoka nje ya usharika, yani ambao si washarika wa usharikani kwetu.
Sawa. Mm.
Mmoja wapo akiwa Mwalimu Rodrick.
Ndio.
Kwa hiyo pia yawezekana uzinduzi wa hicho kitabu ukatupa pia impact yake ni kwamba tukazidi kuwa na washarika. Na hii nitaenda kumuongea na mchungaji wangu nimwambie kama kuna washarika wameongezeka basi kuna namna inabidi anipongeze.
Okay.
Kwa hiyo tulifanya uzinduzi huo, na mara baada ya uzinduzi ni kwamba tuliweza kukutana na baadhi ya watu wachache, mimi kwa kushirikiana na mchungaji wangu, na watu walionyesha itikio kwa sababu katika ibada ile somo ambalo lilikuwa linatuongoza sisi KKT tuna masomo yameandaliwa ya mwaka mzima.
Okay. Mm. Sawa.
Sasa cha kushangaza ni kwamba tulikuwa tunazungumza juu ya habari, kichwa cha somo cha wiki nzima ilikuwa ni hukumu ya mwisho.
Mm.
Sasa utashangaa kwamba kitabu cha Ushindi Kimaisha kinajaribu kuzungumza kwamba haya mambo yote ya kidunia, mali na fedha na nini, kwenye hukumu ya mwisho havitahusika wala havitasaidia mahali popote.
Mm. Ndio.
Popote.
Okay.
Ndio maana pointi ya kitabu kile ni tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, haya mengine ni ziada.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tulitazama lile somo kwa taswira, kwa muktadha wa kwamba je, hili linahusiana vipi, kitabu kinahusiana vipi na somo la siku. Kitabu kimeanza kuandikwa miaka 5 iliyopita, alafu kinalenga mle mle kwenye somo la siku husika.
Mm.
Ni swala la kumtukuza Mungu sana, na watu walishangaa sana. Lakini pia nilipata neema ya kuhubiri, kuhudumu. Mimi kwa sababu ni mwalimu, kwa hiyo wanatoa lecture.
Mm. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo wewe siku ukisikia nahubiri usije kutafuta pokea, mimi hiyo sijui. Wewe njoo utapigwa injili ya lecture unatoka na kitu, lakini hizo za pokea tutadanganyana.
Yeah. Bado.
Unapiga lecture ya kutosha.
Kwa hiyo namtukuza Mungu sana kwamba ilitoka lecture nzuri pale.
Sawa.
Tumejaliwa pale usharika wetu wa Boko ni kwamba wastaafu wengi wanaishi kule Ndege Beach, Mbweni. Kwa hiyo tunao wengi, tunao maprofesa pale usharikani, tunao watu wengi sana ma lecture na nini.
Okay. Okay. Sawa.
Lakini ukiona unatoka unakwambia nimepata kitu, unamtukuza Mungu, unamrudishia Mungu utukufu sana.
Mm, safi. Hivi kwa uchache Mwalimu Speratus, ukizungumza mafanikio ya kweli, umejumlisha vitu gani mle ndani?
No. Okay.
Mm.
Ya, ni swali zuri sana.
Ndio.
Swali zuri sana. Ni kwamba ninapozungumza mafanikio ya kweli, ni kwa nini sasa nimeenda moja kwa moja kusema mafanikio ya kweli?
Mm.
Sasa lazima pia mtu atajiuliza sasa ya uongo ni yapi?
Eh, yeah.
Kama sasa yapo ya kweli maana yake yako ya uongo.
Ndio. Sawa.
So moja kwa moja ni kwamba tunapozungumza juu ya habari ya kufanikiwa, wewe utakuwa ni shahidi.
Mm. Ndio.
Media mbalimbali, ukiangalia interview kwenye vyombo vya habari, kanisani, hasa kwa mitume na manabii, kinachofundishwa ni vitu, kumiliki vitu, mali na fedha.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Sawa.
Na mbaya zaidi inaishia hapo kwamba ukishakuwa navyo wewe umefanikiwa.
Mm. Umefanikiwa.
Sasa wasiwasi wangu unakuja kwamba wanasaikolojia wanasema huruka ya mwanadamu ni kufanikiwa.
Mm. Okay.
Right.
Kwa hiyo ukimuhimiza na ukamfundisha kwamba ukiwa na vitu umefanikiwa, maanake atafanya chochote.
Mm. Mm. Ili aweze
Ili
Atamnyemelea
kupata hivyo vitu.
aweze
Rodrick pale, ana simu yake nzuri, atamnyang'anya
Mm.
namkaba.
bila kuangalia, anaweza akamjeruhi, akampotezea uhai wake.
Sawa.
Lakini kwenye maisha ya kila siku tunashuhudia haya mambo yanatokea.
Mm. Okay.
Ni kwa nini? Kwa sababu sirika ni uhuru aliyonayo, tabia ya mtu ya ndani, anataka kufanikiwa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ukimwambia kufanikiwa ni kuwa na vitu, tunapeleka ulimwengu pabaya sana.
Okay. Mm.
Na matukio ya kikatili yameongezeka kwenye jamii.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu mtu anafikiri kwamba akipata vitu ni miongoni mwa waliofanikiwa.
Mm. Mm.
Lakini mafanikio ya kweli ni kwamba Ni cha kwanza ni kutambua kwa nini uko ulimwenguni, uliletwa kufanya nini.
Okay. Sawa.
Wanadamu tumekuja kwa kusudi, hakuna alikuja kwa bahati mbaya.
Kusudi lako. Sawa.
Ndio maana Paulo kwenye Korinto wa kwanza ile sura ya 12 nzima anasema tu viungo katika mwili wa Kristo. Anasema mguu hauwezi kumwambia kichwa sikuhitaji.
Sawa.
Mantiki wakati umelala kichwa kinaweza kikarelax kikaona mguu haihitajiki, lakini kitakapotaka kunyanyuka lazima mguu afe. Hata sisi tuko hapa tu mara nyingi mimi nawashukuru wakina Brother Rodrick ambao wameona kwamba tunaweza tukaunganishwa kuwa pamoja.
Sawa.
Wapo watu wengi wanataka kujifungia, akiwa na kitu fulani anataka akae yeye kama yeye, na anaamini kwamba anaweza.
Akae mwenyewe, okay. Sawa.
Lakini mimi niseme kwamba mafanikio ya kweli ni kutambua kwanza kusudi la kuumbwa kwako, lakini pia kutumia lile kusudi ili kuwasaidia wengine, kwa sababu utakaowasaidia na wewe watakusaidia.
Kusudi lako, sawa. Watu wanakipataje kitabu sasa kimeshazinduliwa tayari na kwa gharama gani?
Kitabu kinapatikana KKKT usharika wa Kijitonyama.
Sawa.
Ukifika pale moja kwa moja kuna sehemu ya kuuza vitabu muda wote.
Sawa.
Kipo kinapatikana KKKT usharika wa Boko, na kitabu kinapatikana kwa shilingi 10,000. Na kuanzia kesho kitakuwa kinapatikana kwenye mtandao, ambapo sasa siwezi kusema kwa sababu linki haijatoka.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nategemea kuanzia kesho pia kitakuwa kwenye mtandao.
Sawa. Tutaanza kupata taarifa hizo.
Lakini pia naendelea kufanya mazungumzo. Tuna duka letu sisi la kanisa la vitabu linaitwa Soma Biblia.
Sawa.
Lakini utaratibu wa duka ni kwamba lazima kuna mtu amewekwa rasmi, anapitia maudhui ya kitabu husika, alafu akishapitisha basi unaruhusiwa kupeleka dukani.
Sawa. Ndio unaruhusiwa kuweka kopi yako. Okay.
Na mtu mwenyewe maofisi ya kwake iko Arusha. Kwa hiyo mimi nasafiri kesho kutwa kuelekea chuoni Moshi, nitaonana naye Arusha afu nimpatie.
Okay.
Kwa hiyo baadaye akisharidhia basi kitakuwa kinapatikana maduka yote ya Soma Biblia Tanzania nzima.
Speratus, sisi tukushukuru sana na tukutakie majukumu mema pia.
Na. Asante sana.
Na tunaamini ya kwamba tutaendelea kupata update nyingi kuhusiana na kitabu na namna ambavyo watu wamekipokea katika jamii.
Naam. Asante sana.
Asante sana, jioni njema.
Na nyinyi pia.
Asante na majukumu mema pia.
Shukrani sana.
Haya, basi tulikuwa tunazungumza na Mwalimu Speratus hapa, msikilizaji na mtazamaji ambao unatufuatilia kuhusiana na uzinduzi wa kitabu chake Mafanikio ya Kweli, na ameeleza yeye mwenyewe hapa, umepata nafasi ya kuweza kumsikia, lakini kubwa akisisitiza mafanikio ya kweli ni kutambua kusudi lako kama mwanadamu, umeumbwa kwa ajili ya kufanya nini hapa ulimwenguni. Ndio kitu ambacho kikubwa Mwalimu Speratus amekisisitiza katika kitabu chake. Sasa moja kwa moja tunaelekea katika somo letu la wiki hii, mchango wa public speakers kwenye jamii. Tuko live kabisa kupitia Global TV Online, lakini pia tunasikika moja kwa moja kupitia Plus 255 Global Radio kwenye mabasi yote ya mwendo kasi. Unatupata jioni hii ya leo, unatoka sehemu moja ya jiji kwenda sehemu nyingine, unasikiliza Plus 255 Global Radio, lakini kipindi hewani ni Darasa. Lakini pia kwenye treni ya Ubungo, treni ya Pugu, kwenye vivuko mbalimbali, MV Magogoni, MV Kazi, MV Mwanza, MV Kome 1 and 2, wote mnatupata moja kwa moja sokoni Kariakoo pale Shimoni, Kariakoo, soko la samaki Feri, lakini pia Buguruni, Afrika Sana, wote mnatupata moja kwa moja. Lakini shukrani ndugu zetu ambao mnatutazama kupitia Global TV Online. Asante sana Kafanabo kutokea Falme za Kiarabu, anasema kwa siku nyingine tena darasa hasa kuhusu public speakers, natarajia kupata maarifa zaidi kutoka kwa mwalimu mkuu. Haya. Akulina from Uganda anasema pamoja sana, ni siku nyingine tena ya kupata elimu. Hongereni sana walimu kwa kutupa madini ya kutosha. Tunashukuru sana Akulina na wewe kwa kuwa mwanafunzi mtiifu wa kusikiliza hiki. Sasa ni wakati wa kuchukua daftari lako pamoja na peni. Yale mambo ya kusema hawa public speakers na waonaona tu kwenye mitandao ya kijamii wanaongea ongea. Sasa tunazungumza umuhimu wao ni nini? Na jana nilikwambia tulijenga msingi. Mwalimu Rodrick, karibu tufanyie recap hapa alafu tuwape nafasi sasa walimu wetu waweze kuzungumza.
Yeah.
Tulikwambia Mwalimu Charles Nduku atafika na ameshafika. Karibu sana.
Thank you bro.
Karibu sana.
Nashukuru sana kaka.
Asante.
Okay.
Karibu sana Mwalimu Rodrick.
Asante sana dokta. Mimi kwanza nina furaha kubwa sana, lakini nina moja ya vipindi ambavyo nimewahi kufanya nikiwa nina confidence ya hali ya juu ni kipindi hiki
Sawa.
cha leo na wiki hii nzima, especially leo nina humu ndani kwenye nyumba tuna wanaume wawili ambao mimi naitwa nguli.
Ndio. Manguli.
Unaona? Moses is a big brother, ni mtu ambaye najifunza vitu vingi sana.
Unaona? Charles ameniinspire sana kutoka mbali, kutoka kwenye enzi za fursa na struggle zake zote.
Ndio. Sawa.
Yaani ni watu ambao ukisimama katikati yao unasema kabisa kweli Mungu ameumba watu.
Ndio. Sawa.
Unaona? Ni watu ambao
Ndio.
Ashukuriwe Bwana wa majeshi.
wana IQ kubwa za mtaani.
Leo Moses kakaa kinjini unahubiri.
Ashukuriwe Bwana Mungu muumba.
Kwa hiyo mimi dokta, mimi leo kazi yangu ni ndogo sana.
Kwa kweli. Hallelujah.
Sawa.
Yaani mimi nikiwa na nyumba kama hii, yani in the house nikiwa na watu kama hawa na relax.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu najua kwamba kuna watu sahihi wamo ndani.
Wenyewe wahusika, yeah.
So tukirudi kwenye mada yetu, tuliamua kuleta mada ya mchango wa public speakers kwenye jamii kwa sababu kwanza watu wengi hawaelewi mchango wa public speakers au wahamasishaji au wanenaji, yani watu ambao wanazungumza na kadamnase.
Ndio. Ndio.
Lakini cha pili, kuwaonyesha kwamba kuna kundi fulani ambalo linasaidia watu.
Ndio.
Sasa wengine wanaweza wasione, lakini wapo watu ambao wana testimonies nyingi sana kwamba nilienda kwenye seminar ya Charles nikajifunza branding, nikaweka kwenye biashara yangu, biashara yangu iko kwenye next level.
Sawa. Ndio.
Nilihudhuria training ya Moses, akafanya team building, sasa hivi kampuni yangu imeenda kwenye next level.
Sawa.
Kwa hiyo jana tulitengeneza msingi tuwaeleze watu kwamba public speaker ni nani, kwa sababu tulikosa neno sahihi la Kiswahili. Tukisema mhamasishaji, tuko kwenye motivational speaker peke yake.
Sawa.
Tukisema mnenaji, watu watasema sasa wao wameingia kwenye imani. Unaona? Kwa hiyo tukalibakiza hapo kama public speaker, alafu tukaanza kulidadavua.
Sawa.
Trainers, watu ambao wanasaidia makampuni kutrain, watu ambao ni activists.
Ndio.
Tukazungumzia politicians, hao wote ni public speakers. Radio and TV personalities, wote ni public speakers. Kwa hiyo tuliangalia kwamba mtu ambaye anasimama mbele ya kadamnasi akawafundisha, akawahamasisha, akawahabarisha, huyu mtu tunamweka kwenye kundi la public speaker.
Public speaker.
Kwa hiyo leo cha kwanza ambacho tutazungumzia ni kwamba mchango gani ambao public speakers wanatoa.
Sawa.
Lakini kwa mfano wa mmoja mmoja, Charles na Moses, wao watatuambia kitu ambacho wao wenyewe wamekiweka, yani mchango wao wenyewe wameuweka kwa kupitia public speaking au career ya kuzungumza mbele ya kadamnasi.
Sawa. Sawa.
Kwa mifano halisi, wanaotusikiliza, wanaotuangalia wataanza kuelewa thamani ya public speakers kwenye jamii.
Ya hawa watu, okay. Sawa sawa.
Yes.
Shukran sana mwalimu kwa kuweza kujenga msingi hapa. Kuna mtu anatutegea sikio, anasema naitwa James Mponda, niko Kariakoo Shimoni.
Yeah. Ndio.
Anasema nawasikiliza moja kwa moja jioni ya leo, na sisi tunashukuru sana kwa sababu ukiwa pale sokoni unafanya biashara, unasikiliza darasa, unapata madini.
Yeah. Unasikiliza, unapata madini.
Sasa walimu wetu wako hapa ndani tayari. Mwalimu Moses umesikia hiyo recap yetu.
Yep.
Mwalimu Charles Nduku umesikia recap yetu.
Yes sir.
Sasa kazi ni kwenu. Tuanze na Mwalimu Moses. Karibu sana. Leo una upako sana.
Bwana. Nashukuru bana. Nashukuru sana.
Ndio.
Asante doctor na asante Nabe.
Yeah.
Nimefurahi leo nimekaa na Mr. Brand.
Acha bwana yako.
Unajua ukikaa na brand unakuwa brand. Kwa namna ya pekee kabisa niwashukuru kwa initiative ambayo mnaendelea nayo ndani ya darasa.
Sawa sawa. Tunashukuru.
Lakini kikubwa zaidi ni mshukuru Rodrick kwa kuweza kutubana, kuweza kutufikisha ndani ya chumba hichi.
Ndio.
Anafanya kazi kubwa sana. Lakini zaidi global team yote kuanzia mkurugenzi Eric na kila mtu, hongereni kwa kuendelea kuhudumia jamii kwa namna ya kipekee sana.
Ndio.
Yeah.
Tunashukuru sana.
Lakini kwa namna ya pekee kabisa nimshukuru Mungu kwa njia tofauti leo kwamba tunaweza kukaa publicly tunazungumzia public speaking.
Ndio. Ndio. Public speaking. Yeah.
Sawa.
Hiyo ni hatua kubwa sana katika jamii. Lakini pia ni hatua ambayo inatuonyesha kwamba tumefikia mahali ambapo kitu kimefanyika, watu wamepambana, siku zimesonga, umuhimu umeonekana.
Ndio.
Yeah.
Hilo ni jambo la msingi sana.
Sawa.
Sasa kilichobaki mbele yetu ambao tunaambiwa na tunasema tupo katika game hii ni kuweza kuonyesha umuhimu wa hiyo Tasnia ama
Tasnia.
Sawa.
umuhimu wa hao watu
Mm.
Mm.
ama umuhimu wa hiyo huduma katika jamii.
Ndio.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana kwamba watu wengi siku za nyuma hawakuwa wanaelewa ni nini hichi, sasa tumeanza kuongea.
Mm.
Lakini pia ukisoma soma huwa napitia pitia kwenye mitandao ya kijamii,
Ndio.
Mm.
kuna mtu mmoja alikuwa ameandika kwamba katika skills ambazo ni muhimu karne hii
Mm.
Yes.
Ndio.
ili uweze kutoboa maisha ni public speaking.
Mm. Public speaking, okay.
Kwa hiyo ukisoma leo hii the other side of the world wanasema kwamba dunia ya leo sio zaidi kwenye mambo ya hard skills. Soft skills na mojawapo ni public speaking.
Mm. Sawa.
Mm.
Sasa labda nichokoze tu alafu baadaye nitarudi.
Ndio.
Mm.
Ukiniambia umuhimu wa public speakers ni nini, kuna mahali nataka nianzie.
Mm. Ndio.
Mimi namwangalia public speaker kama chombo.
Mm. Sawa.
Akiwa chombo ina maana anatumika, lakini pia anaweza kujituma.
Sawa.
Mm.
Kuna public speakers ambao wanatumika kufikisha ujumbe fulani.
Mm.
Kwa hiyo hapo umuhimu wake ni ule utayari wa kuwa chombo na ule umahiri wa kuweza kufikisha ule ujumbe.
Sawa.
Mm.
Mm.
Lakini kuna wale wengine wanaojituma kufanya jambo, kusemea jambo, kusimamia jambo.
Mm. Ndio.
Mm.
Kwa hiyo kwa kuanzia kabisa ni kwamba wao wajue na ieleweke katika jamii kwamba hawa ni vyombo.
Mm. Mm. Sawa.
Chombo kinaweza kujituma, kinaweza kikatumwa.
Mm.
Okay.
Kutumwa kufanya nini? Kuhamasisha, kufundisha,
Mm.
Mm.
Ndio.
kuonya,
Ndio.
Mm.
lakini pia kuibua mada mbalimbali.
Sawa.
Sawa.
Na uwezo wao na umahiri wao wa kuweza kuongea ndio unawapa ile nafasi ya mbele kuweza kuwakilisha masuala fulani fulani,
Mm. Ndio.
Mm.
kuweza kuibua mijadala fulani fulani, kuweza kuongoza discussion fulani fulani,
Mm. Ndio.
Mm.
kuweza kusaidia kuonya, kufundisha na mambo kama hayo.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo kubwa zaidi ambalo ninafikiri ndio kubwa na la muhimu ni uwezo wa public speakers ama umuhimu wa public speakers katika kuweza kuleta matokeo chanya,
Mm. Sawa.
Mm.
mabadiliko chanya katika jamii,
Mm. Mm.
Mm.
kwamba uwepo wao katika jamii fulani usaidie jamii ile iweze kusogea hatua moja mbele kutoka a very negative state to a very positive state.
Mm. Sawa. Sawa. Okay.
Hilo ndo umuhimu kubwa, iwe wamekuwa in form of activist, in form of trainers,
Sawa.
Mm.
katika form yote ile, lakini waweze kusogeza jamii kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ambayo ni chanya.
Mm. Sawa.
Labda kwa sasa hivi niishie hapo, alafu tutarudia tena baada ya hapo, baada ya kumsikiza mzee wa brand.
Dokta, jana unakumbuka Speratus alisema maarifa kuwa na maarifa kufanya.
Na maarifa kufanya.
So sasa namuelewa zaidi Moses hapo kwamba kuna speakers ambao wana maarifa kuwa na wachukulie hivyo, alafu kuna speakers ambao wana maarifa kufanya.
Kuna maarifa kuwa. Yes. Mm. Sawa. Kwamba wenyewe wanaingia kabisa practically.
Yes, yes.
Kwamba issue ya branding hivi ndivyo tunavyofanya.
Anaifanya Mr.
Okay.
Brand.
Sawa.
Lakini kabla Mr. Brand hajaongea, kuna speaker mwingine atakwambia unahitajika kufanyiwa branding.
Sawa.
Huyu anaweza sio na technology za brand, lakini ameadvocate kwamba kuna umuhimu wa
Yes. Wa branding.
Wa kufanya
kufanya branding.
Ndio.
Then sasa anakuja ambaye ana technicalities za kufanya brand.
okay. Mm. Ndio.
Sasa
Ndio.
Okay.
changamoto iko hapa.
Mm.
Mm.
Nimeingilia elimu lakini ngoja niseme.
Sawa.
Changamoto iko hapa. Huyu akikwambia una umuhimu wa kufanya branding, cha kwanza unamwambia kwani unajua branding ni nini wewe? No.
Mm.
Ukweli ni kwamba kuna mtu ana jicho kwamba bwana, mbona gari yako imepinda?
Sawa.
Ndio.
Mm.
Lakini hawezi kutengeneza.
Hai necessary mimi sio panel beater,
Mm.
Ndio.
lakini ninaona gari imepinda.
Sawa.
Mm.
Sasa nakuagizia nenda kwa panel beater kanyoshe gari.
Sawa.
Sasa hapo lazima tuelewane na tujue tofauti ya vitu viwili.
Sawa.
Asante sana.
Haya bwana, asante sana. Mama Charles Nduku, karibu sana.
Yeah, nashukuru nimekuwa nasikiliza hapa shule. Hiyo kaa na maguru hapa. Unazidi kuokota mawe tu. Unajua basically hawa mimi ni kaka zangu wakubwa. Wananizidi kila kitu. Kwa hiyo huwa naongea kwa adabu sana nikiwa nao.
Haya.
Yeah, mchango ni mkubwa
Mm.
Yeah.
kiukweli kabisa, na unajua mtu anaweza akasema tunaupimaje mchango wako?
Mm.
Mm.
Unajua naweza likawa ni swali gumu, lakini impact ni kubwa sana.
Sawa.
Mm.
Mm.
Na uzuri ni kwamba au ubaya ni kwamba vitu vizuri havisemi sana.
Ndio.
Sawa.
Kwa hiyo mtu ukipiga boko linasambaa haraka kuliko kumsaidia mtu.
Kuliko jambo jana.
Yeah.
Yes.
Mm.
Yeah.
Sasa speaking industry, na hata kwenye Biblia inasema maneno yanaponya.
Mm.
Ndio.
Na watu wote, speakers wote wamekuwa wakiongea sio kutukana.
Ndio.
Yes.
Wamekuwa wakiongea kuponya, wamekuwa wakiongea kusaidia.
Mm.
Mm.
Ndio.
Aidha yeye amemsaidia kwa namna moja au nyingine kwenye maisha yake, kwa sababu mtu akizungumza anazungumza experience na yani alichokipitia na alichokiona.
Mm.
Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo naweza kama mtu akakwambia bana fanya hivi fanya hivi, kwa sababu yeye alishakufanya.
Ndio.
Mm.
Umeona? Au alimuona mtu mwingine akifanya
Anafanya,
Ndio.
akamshauri.
yes.
Kwa hiyo mchango ni mkubwa ambao hauwezi kuelezeka.
Mm.
Sawa.
Sisi tumekuwa tukifanya kazi kubwa sana.
Ndio.
Ndio.
Kazi ambayo Sometimes hailipi sana kwa maana ya tunalipwa shilingi ngapi, lakini na sisi tuna feel good kuona nimemwambia mtu amefanya na amefanikiwa.
Ndio.
Yani kwangu mimi hiyo ni zaidi ya kulipwa hela.
Mm.
Sawa.
Kwa hiyo ni success kubwa ambayo tunaifeel na kuona watu wanakuambia bana, mimi nilikuwa kwenye semina yako, nilienda kwa Nabe, ananifanyia mentorship, sasa hivi nimefikia hatua hii.
Mm. Yeah.
Yani ni nguvu ambayo siwezi kuelezea inalipwa kwa shilingi ngapi.
Mm.
Sawa.
Mm. Mm.
Yeah, kwa hiyo mimi kwangu mimi naona kwanza industry imekuwa, akina Eric ndo waanzilishi,
Mm.
Ndio.
Shigongo na leo yuko kwenye level nyingine.
Ndio.
Naamini na huko anataendelea kutuwakilisha tu kama kawaida.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo public speaking imeanza kuwa kubwa. Serikali sasa hivi inatambua, kuna baadhi ya mashirika ya serikali sasa hivi yanaita watu kwenda kuongea na wafanyakazi wao.
Ndio.
Mambo hayo zamani hayakuwepo kiukweli kabisa.
Sawa.
Yes.
Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo transformation imezidi kuwa kubwa sana.
Sawa.
Mm.
Kuna watu wengi wanabeza.
Ndio.
Na jambo kama halibezwa halina thamani. Kwa hiyo kubezwa ndo kuonyesha kwamba hili jambo ni la muhimu sana.
Lina thamani
Yes.
Yes, kwa hiyo mimi kwangu mimi hii ni injili ambayo haiwezi kukoma, na kuna watu wengine Charles Nduku wengine wengi wanakuja huku wanajua kuliko hata sisi.
yake, okay. Ndio.
Mm.
Wataendelea kusaidia kwenye level yoyote kama alivyosema Brother Moses.
Mm.
Either kwenye familia, individual level, kwenye level yoyote, kanisani, msikitini,
Sawa.
Yeah.
Ndio.
nyumbani, ofisini, kila sehemu kuna public speakers ambao wana advocate change, wana advocate positive change
Yeah.
Ndio.
kwamba tutoke hatua moja kwenda hatua nzuri zaidi.
Ndio.
Hatua nyingine, okay.
Yeah, kwa hiyo mimi hili jambo halina doubt, na watu wengi wanabeza na wanabeza tu kwa sababu wao wenyewe wanaona kuna kitu kikubwa sana.
Sawa.
Sawa.
Yeah, kwa hiyo mimi mchango wa public speaking na Nabe amekuwa ni mdau mkubwa, anaandika vitabu kwenye hilo eneo. Kiukweli unaweza ukawa na akili kubwa sana, lakini kama huwezi kuelezea ulicho nacho ndani yako, effective communication, unaweza kubaki hapo ulipo.
Mm. Mm. Wanafeli.
Sawa.
Yeah, kwa hiyo speaking ingredient muhimu mno.
Hiyo umesema akili kubwa ambayo huwezi kuelezea ni sawa sawa na kuwa na tenki la lita hata 300,000.
Eh.
Aha.
Alafu halina koki ya kutolea maji.
Yes. Natokea wapi?
Hayo maji hayana maana. Hayo maji hayana maana.
Yes. Kwa hiyo yani unakuta mtu ana kitu lakini sasa ukimwambia tuambie ni nini,
Eh. Eh.
Ah, ndio.
anatetemeka. Lakini sasa ni skills ambazo watu watakuwa wajifunze, wa practice, wafanye.
Sawa.
Mm.
Umeelewa?
Sawa.
Yeah.
Yeah, na jamii yetu na uzuri ni kwamba vitu hivi kwenye mashule sasa hivi tunafika, kwenye vyuo tunafika.
Ndio.
Kwa hiyo naamini jamii yetu itakuwa iko safe sana.
Sawa.
Yeah.
Okay. Tabia ya watu kurelate ya kile ambacho wazungumzaji au wanenaji wanavizungumza, kwa maana hasa katika eneo la mafanikio kwa mfano, wanarelate na maisha ya mtu anayezungumza, na matokeo yake anabaki pale pale milele,
Mm. Mm. Ndio.
Okay.
anashindwa kuhama. Lakini wewe lengo lako lilikuwa ni kumtoa pale na kumpeleka sehemu nyingine, lakini yeye anachoangalia, mbona Charles Nduku mwenyewe ananiambia hivi, hana hiki kitu.
Mbona yeye ana? Mbona yeye amepanga?
Hii tabia Nduku tuna
Ni nduku umempiga hilo au?
na alafu tunarudi kwako.
Okay.
Hii tabia tuna yaani chanzo chake ni nini hasa na tunaiponyaje hii tabia?
Okay. Unajua mafanikio kila mtu anayatambua kwa namna tofauti sana. Hilo kwanza tukubaliane hilo.
Sawa.
Wewe unaweza kaona kuwa na nyumba ni mafanikio.
Ni mafanikio.
Lakini mimi naweza kuchagua kabisa nikasema mimi kwanza nataka nijenge shule sehemu, alafu mimi nitaendelea kupanga ila na shule na majengo nayo.
Mm. Ndio.
Sawa.
Na rafiki yangu mmoja naweza kutoa mfano.
Yeah.
Ingawa sio kumtaja, lakini ni sasa hivi ni kiongozi wa serikali.
Mm.
Yeye amepanga lakini amejenga na majengo karibia 10 ya chuo cha kwake.
Sawa.
Lakini yeye nyumba hana. Sasa huyo mtu ukimweka na mtu ambaye ana nyumba, ndio
Mm.
Hana nyumba ya kuishi.
ana nyumba kuishi, amepanga tu.
Anapanga.
Yeye amepanga.
Nyumba anayo.
Nyumba anaweza.
Majengo. Unajua
Asante, nimekuelewa. Yaani yeye amepanga sehemu ya kuishi. Umeelewa?
Sawa.
Maana yake haimiliki ile nyumba.
Ndio.
Eh.
Lakini yeye ana majengo yake pia.
Lakini ana majengo yake ambayo ameyafanya chuo.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo point ya kudefine mafanikio ni kitu gani? Inatokana na mtu na mtu.
Sawa.
Lakini jamii yetu inataka kutulazimisha kwamba kuwa na gari, kuwa na nyumba, kuwa na nini, haya ndio mafanikio.
Ana pesa. Eh.
Ndio, na ndio vinakupa uhalali wewe kuzungumza mbele yake.
Kuzungumza vitu vingine hapana. Umeelewa?
Eh.
Kwa hiyo kuna mimi mwingine naweza kusema tu ukikuwa na familia ambayo ina furaha, that's yani mafanikio makubwa mno kwangu
That's success. Yeah.
Okay.
mimi. Yaani naona sasa hapa nimeshatoboa.
Mm. Ndio.
Lakini mwingine akasema hapana, mimi nikiwa na magari 5 au magari 10, kuna watu Kariakoo hapo wana billions kwenye account, lakini wanapanda daladala.
Ndio nimetoboa. Sawa.
Sasa unasema ni maskini hao?
Sawa.
Juzi walikuwa wanaonyesha magari ya bilioni ya Ginimbi.
Kuna watu ni yaani kwa hiyo utajiri unadefiniwa na vitu vingi sana.
Sawa.
Kwa hiyo watu sisi binadamu kawaida tu ya comparative nature. Yaani tunatamani kulinganisha, kwani yeye ana nini, mbona mimi na nini?
Kulinganisha.
Yaani
Mm.
Mbona ana nini?
hiyo ni asili ya binadamu.
Sawa.
Kwa hiyo kulinganishana ni kawaida, jambo la kawaida.
Mm.
Lakini kila mmoja ana define mafanikio kwa namna tofauti sana.
Sawa.
Kwa sababu mtu mwingine akasema okay, mimi gari sio priority.
Mm.
Lakini ana access ambazo ana uwezo wa kununua gari.
Sawa.
Lakini wewe ukasema mimi gari naanza nalo, hata nyumba kuna mtu hapa mjini hata kodi hana, lakini ana gari, anaweza kalala kwenye parking.
Mm. Hana. Mm. Mm.
Ndio.
Wapo town hapa. Kwa hiyo lakini yeye anaona pressure kuwa na gari kwanza.
Kuwa na gari.
Kwa hiyo hilo mimi halinipi shida, sababu kila mmoja na uzuri ni kwamba
Eh, sawa.
Mm.
Rodrick na Moses na Chazi hatuwezi kuwa kwenye rate sawa ya kupata hivi vitu
Mm. Mm.
Mm.
Sawa.
na kuvipa priority.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo kila mmoja ana define haya mambo kwenye namna yake tofauti.
Sawa. Haya. Mwalimu Moses naona anataka kuwapiga.
Mchungaji Moses.
Hapana.
Karibu sana.
Namshukuru Chazi kwa aliyosema.
Yeah.
Ndio.
Kuna kitu ambacho labda tujadili hapa leo, tusaidiane katika jamii.
Yeah.
Mm.
Uhalali wa kuweza kuongea na kile unachotaka kuongea mbele ya watu
Mm.
Ndio.
unatokea wapi wakati wewe hujakifanya?
Sawa.
Mm.
Kuna vitu tukubali tukatae, huna mamlaka kuviongea
Mm.
Mm.
kama hujavifanya.
Sawa.
Ndio.
Kwa mfano, leo hii nikiwa na garage ya magari,
Mm.
Mm.
nikamwambia bana, mimi ni fundi mzuri sana wa kunyoosha
Well, ndio.
Mm.
magari, ni fundi mzuri sana wa magari, alafu gari yangu it is in the worst state,
Ndio. Eh. Sawa.
Mm.
haifai.
Sawa.
Ndio.
Utaweza kuja kwenye garage yangu? Kuna
Haiwezekani.
Haiwezi.
vitu huwezi kufanya.
Mm.
Yeah.
Leo hii huwezi kusimama mbele ya watu ukazungumzia umuhimu wa usafi wa mwili ukiwa mchafu.
Mm.
Okay, mchafu.
Mm.
Mm.
Sawa.
Ukasema kwamba mimi naweza kuelekeza tu, lakini sio lazima mimi niwe msafi.
Eh.
Hatutakuelewa.
Sawa.
Eh.
Leo hii huwezi kusimama mbele ya watu ukasema kwamba ni lazima ujue kuongea vizuri mbele ya kadamnasi ili ufanikiwe,
Ndio.
Wakati wewe
wakati wewe mwenyewe kuongea panakuletea shida.
Sawa.
ndio.
Sawa.
Kwa hiyo kuna vitu katika certain level kwenye hii public speaking tukubali tunavyovihubiri lazima viendane na reflection ya maisha yetu.
Mm. Mm.
Yetu.
Yetu.
Lakini kuna vingine ambavyo unaweza kumsaidia mtu kuona.
Mm.
Mm.
Kuona. Kwa mfano nikija hapa kukwambia bana, nimesikia au nimeona, nimekuwa nikiona kuna fursa ya biashara kubwa sana ya viazi Mbeya, kwa
Sawa. Mm.
Mm.
sababu Athumani amefanya na Juma amefanya,
Mm.
Mm.
amesogea, na kuona na interest ya kilimo, unaweza kwenda kulima ukapata.
Ndio.
Sio lazima niwe nimelima viazi.
Mm.
Viazi.
Sawa.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Eh.
Lakini ninapokuja kukuambia kwamba ninaweza nikakusaidia ukapata likes 1000 kwenye mtandao wa jamii wakati
Mm.
Mm.
mimi na likes 2,
Ndio.
Ndio.
then ninachosema ni nini pale?
Sawa.
Mm.
Kwa hiyo hii uhalali wa kuongea kitu gani kwenye jamii umekuwa questioned kwa sababu pia namna yetu ya upelekaji wa ujumbe saa nyingine ina ukakasi.
Mm.
Okay.
Kuna kazi sisi tunatakiwa tuifanye
Mm.
Mm.
ambayo isilete ukakasi.
Sawa.
Huwezi leo kunihubiria namna bora ya kulima mchicha kwenye jangwa wakati nawe uko jangwani una hata nini inaitwa tuta moja la
Mm. Ndio. Mm.
Mche.
mchicha
La mchicha.
Mm.
hapo ulipo.
Mm.
Kuna vitu ambavyo vinahitaji mifano na kuna vitu ambavyo vinahitaji ufanye
Sawa. Mm.
Sawa.
alafu uweze kusogea.
Mm.
Mheshimiwa Nabi leo atuelekea namna ya kuuza, namna ya kuandika na kuuza vitabu, njia 10 bora za kuandika na kuuza vitabu, alafu vitabu vyake vinamshinda kuuza.
Mm. Ndio.
Mm.
Tutamuelewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo we need to have content ambayo ni realistic, na
Hawezi.
Sawa.
kuna vingine tunaweza tukaambiana kweli fine, hichi ninasikia Mirerani watu wanapataga hela ya mawe.
Mm.
Not necessarily nimeenda kule.
Mm.
Okay.
Mm.
Na sijui kama naeleweka tofauti.
Sawa,
Kwa hiyo kuna
Unaeleweka vizuri sana.
unaeleweka.
wakati ambapo sisi wenyewe ndio tumeleta shida sokoni.
Mm.
Sawa.
Okay.
Tunasimama na kueleza namna gani ambavyo unaweza ukaanza biashara na mtaji mdogo sana, wakati wewe mwenyewe you have never
Mm. Hujawahi una
You've never tried
hujawahi kuwa nayo.
hata biashara ya karanga.
It's not a problem.
Mm.
kujaribu.
Hujawahi kujaribu.
Okay.
Lakini point of interruption kidogo.
Hujawahi kujaribu.
Eh.
Eh.
Kuna watu ambao tukubaliana kabisa, kuna watu ambao wana uwezo wa kuona
Yeah.
Mm.
nguvu kwa mwingine lakini yeye hana hiyo nguvu.
Okay.
Perfect.
Wapo hao uwezo.
Mm.
Yaani there are
Perfect kabisa.
Mm.
people ambao hicho kitu hajawahi kukifanya
Mm.
Ndio.
Mm.
na yeye mwenyewe hakireflect kwake,
Ndio.
Sawa.
lakini anaweza kumwambia Nabe, wewe una uwezo ukafanya 1 2 3 4 kufanikiwa.
Mm.
Ndio.
Eh.
Sio necessarily ameshakifanya na hao ameshakiachieve.
Kabisa.
Eh.
Mm.
Those people are there.
Wapo.
Mm.
Sasa hao sio nyime room ya kuzungumza.
Mm.
Mifano iko michache. Mimi
Yes.
Yes, endelea.
mifano yangu ni very concrete.
Nilikuwa na hilo, tuendelea.
Na hatuwanyimi.
Eh.
Na hapa najua hapa huwa tunadifa na watu wengi.
Eh. Eh.
Hatuwanyimi na wala hatumkatazi mtu.
Eh. Sawa.
Lakini kuna vitu ambavyo ukiviongea wakati huviishi
Mm.
Inaleta shida.
vinaleta shida.
Yes.
Sasa tukianza kuonyesha vitu ni vingi sana. Kuna vitu ukiviongea wakati uishi vinaleta shida mno sana.
Mm. Mm.
Eh.
Mr. Brand leo huwezi kusimama mbele ya watu ukazungumzia how to brand yourself wakati mwenyewe umefail to brand.
Mm.
Mm.
How can that work?
Mimi nikupe mfano. Mimi nimesoma form 4, nikafeli labda nikapata division 0.
Mm.
Mimi nimefeli, si ndio? Mimi nina nafasi kubwa sana kumwambia mwanafunzi afanye vizuri wakati mimi nimefeli.
Unajua kwa sababu gani? Unajua kwa sababu gani? Tayari unajua the other side.
Yes. Sasa kwa nini mimi unataka kuniblock kwa sababu mimi nilipata sifuri?
Unajua the other side. Sawa? Lakini leo hii ukisimama ukaambia watu how to brand. How to brand. Wakati wewe mwenyewe you have failed to brand.
You failed to brand.
What are you selling?
Yeah, of course, mfano wangu wa mwanafunzi mwanafunzi wangu wa sekondari wa sifuri, haruhusiwi kumwambia mwanafunzi afanye vizuri wa sifuri.
Kwenye upande huo sasa. Yeah.
Moses.
Kwa mwanafunzi wa sifuri nafikiri inaweza ikafanya kazi.
Hii ni
Kwa sababu ameonja
Ameonja.
yani ukitaka kujifunza biashara vizuri, tafuta watu aina mbili.
machungu ya kufeli. Sawa.
Aliyefanikiwa kwenye biashara hiyo na
Na
Na aliyefeli.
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 Sasa wote wawili wamefanya.
Lakini sio yule ambaye
Ukimchukua huyu watatu ambaye hajawahi kufanya, unapoteza muda. Unapoteza muda. This is my thinking. I might be wrong.
you are right.
Yani leo nikikutana na mtu aliyefanya biashara ya matofali mwaka mmoja akapata hasara ya milioni 10, huyu tunaweza tukaongea.
Ndio. Sawa.
Nikikutana na mtu aliyefanya biashara ya matofali miaka 10 akapata faida ya bilioni 1, huyu tunaweza tukaongea.
Akafanya.
Sawa.
Nikikutana na jamaa ambaye bado anapangaga kuanza biashara ya matofali,
Anapangaga tu. Ana miaka 5 ana.
akimaliza kupanga tunaweza tukawa.
Afanye.
Lakini aliyefeli ana concrete reason ya kuongea kuliko ambaye hajaanza kabisa.
Sawa.
Wako watatu, hata yule ambaye hajafanya anaweza akawa anajua, lakini aliyefanya akafeli na aliyefanya akafaulu, they are the best teachers.
Ndio. Ndio. Na aliye ndio credible.
Wana okay.
They are the best teachers to me.
Sawa sawa. Sawa.
Ndio maana dokta, kuna mtu mmoja amewahi kuniambia kwamba unaweza ukaenda kwa mtu kama hajawahi kufanya kitu atakupa opinions.
Ndio.
Kama amewahi kufanya atakupa advice,
Okay.
Ushauri.
Okay.
ushauri.
Sawa.
Kwa hiyo kuna tofauti ya opinions na advice.
Na advice.
Opinion ni kwamba kama anavyofikiria yeye, nafikiri ukifanya hivi unaweza ukatoka.
Nafikiri ukifanya hivi unaweza ukatoboa.
Lakini ushauri anakuambia ukipita 1, 2, 3 utakutana na 4, kwa sababu amewahi kupita kwenye njia ile.
Tatu. Ndio. Okay.
Na ndio maana kama kwa wale ambao watakuwepo kwenye Speakers Conference tarehe 28, kama wewe ni mjasiriamali, wewe ni kiongozi, wewe ni MC, motivational speaker, inspirational speaker, trainer, coach, kama wewe ni mzungumzaji, tunataka tuanze kutengeneza tasnia yetu ianze kuheshimiwa, kwa sababu kuna watu wachache ambao Moses alikuwa anazungumzia hawa ambao hajawahi fanya, lakini anaibuka anasema mimi nafundisha branding.
Ndio. Sawa. Sawa. Ndio.
Alafu ukiangalia nyuma yake hana chembe chembe hata ndogo hivi ya branding.
Yeye mwenyewe ya brand.
Unaona?
Okay, okay.
Kwa hiyo tunataka tuweke heshima kwenye tasnia ya public speaking. Watu waache kuibeza, tufanye kitu in a professional way.
Sawa.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye yuko huku nje anataka kuelimisha jamii, anataka kujifunza kuzungumza au kuelimisha kadamnasi, basi asikose Speakers Conference.
Moses amezungumza kitu ambacho mimi pia kimenitafakarisha.
Ndio.
Hawa watu watatu ambao Moses amewazungumza. Kuna huyu ambaye amejaribu akafanikiwa.
Yes. Ndio. Yeah.
Kuna huyu ambaye amejaribu akafeli, na kuna huyu ambaye hajawahi kujaribu anapanga tu.
Akafeli. Anapangaga tu.
Sasa napata shida huyu akiingia kwenye tasnia ya uzungumzaji akaanza kuzungumza na watu juu ya mafanikio.
Ndio. Ndio hapo. Yes.
Umeanza kunielewa. Ndio maana unaanza kuwa doctor siku hizi. Dokta, kuna kitu kimoja ambacho ni kigumu kukikubali, lakini ndio uhalisia wa maisha.
Ndio.
Sawa.
Mimi niko kwenye consulting business.
Sawa.
Yeah.
Consultant ambaye amewahi kufanya kazi akaajiriwa kama mfanyakazi katika nafasi tofauti tofauti, akafika mahali aka exit, akaanza kufanya consulting business
Ndio. Sawa.
Ndio.
Ndio.
akiwa tayari aliajiriwa miaka 10 au 15, akaanza kutoa ushauri kwenye hiyo area. Mimi niko kwenye HR and management.
Ndio.
Sawa.
Nimefanya kazi serikalini, kwenye NGO, nimefanya kazi kwenye consulting firm kama mwajiriwa, na sasa nafanya kama consultant kwenye consulting firm zingine za kwangu na zingine za washikaji.
Ndio. Sawa.
Sawa.
Ni tofauti sana na mtu ambaye ametoka shule akakosa ajira
Sawa.
Akaanza consulting.
akasema nafanya consulting. Scenarios ambazo tumekutana nazo makazini hajawahi kutana nazo.
Hajawahi kukutana nazo.
Kwa hiyo anachokuja kuconsult na kuadvise could work, lakini probability ni ndogo sana kwa sababu it's not tangible.
Ndio.
Sawa.
Yaani iko based kwenye theory zaidi.
Sawa.
Ndio.
Umeelewa eh?
Sawa.
Na sometimes vitu ambavyo tunajifunza before engagement na after engagement ni
Ndio.
Ndio.
tofauti. Sijui kama umewahi kuangalia ile movie ya Rules of Engagement.
Okay.
Kwenye Rules of Engagement it's very simple. Unaambiwa hivi kwamba ukienda kulinda mahali peace utakiwi kushuti.
Sawa.
Nini? Mwananchi ambaye ana silaha.
Ndio.
Umeenda kweli huko field, huko Iraq, sijui ilikuwa ni wapi ile. Wamekuja watu wamevaa kiraia, lakini ndani wamebeba silaha. Wanaanza kuwaua nyinyi wanajeshi. What do you do?
Sawa.
Unaanza kuua.
You should.
Baadaye wanasema what are the rules of engagement? Wanasema ndio hivyo. Lakini uhalisia ulikuwa tofauti.
Ndio.
There is always a difference between theory na
Ilikuwa lazima niokoe maisha yangu.
And reality.
uhalisia.
Na uhalisia.
Leo kila mtu ukitaka kuanza biashara kwambia andika business plan, unaandika. Ukianza kuoperationalize business plan, kuna mahali uhalisia unakwambia no, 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 adjustment is needed.
Sawa.
You have to adjust left, you have to adjust right ili kuwa na nini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa kifupi mimi ni muamini.
Sawa.
Na hii imani yangu inaweza ikawa napingana na watu wengi sana.
Ndio.
Uwezo wa mtu aliyefanya kitu kunishauri mimi
Ndio.
Mm.
ni mkubwa kuliko mtu ambaye hajawahi kufanya.
Hajawahi kufanya.
Mm.
Mtu aliyeoga akiniambia namna ya kuoga ni vipi, nitamsikiliza zaidi
Mm.
Sawa.
Mm.
kuliko ambaye hajawahi kuoga.
Mm.
Sawa.
Ndio.
Mtu aliyewahi kufanya biashara, narudia tena, aliyewahi kufanya biashara fulani akafeli, huyo tunakunywa naye kahawa.
Sawa.
Ambaye hajawahi kidogo, yeah.
Nirejee kwa Charles, Charles. Pengine inawezekana ikawa ndio sababu ya watu ambao hili kundi tunalozungumza sasa, ile la tatu la watu ambao hawajawahi kufanya, hawajawahi kuthubutu, wanaendelea kupanga, wana miaka 10 wanapanga. Ndio sababu ya kuwepo sifa hizi ambazo tunaziona, sema hawa speakers bana wanaongea ongea tu, lakini wenyewe hamna lolote, yani hawa wanaongea ongea tu, wamekosa kazi ya kufanya.
Mm.
Pengine ili kundi ndio sababu kwa tukitafakari kwa hiki ambacho tunakizungumza.
Anyway, mimi ninakubaliana na Moses.
Ndio.
Yeah.
Nakubaliana na kila mtu kwenye chumba hapa. Lakini experience is the best teacher, I agree.
Mm.
Sawa.
Yani hilo sina wasiwasi nalo kabisa.
Sawa.
Yeah.
Lakini experience should not be the lockdown. Yani should not be the only class to trust.
Sawa.
Mm.
Kabisa.
Yani kwamba wewe una experience so we spare you out. There are talents.
Mm. Sawa.
Sawa.
Umeelewa? Kuna watu wana vipaji, yani wana, sijui nisemeje, wana uwezo tu, natural capacity.
Wa asili yule
Mm.
Yani kuna mtu anaweza kawa ni consultant, ni mzuri, amefanya kazi kwenye experience kama sema Moses,
mtu anazaliwa nao.
Mm.
lakini mwingine akatoka fresh from school, lakini ana gift ndani yake
Sawa.
Sawa.
nzuri sana. Unaweza kujiuliza udogo kama amevijuaje hivi vitu, lakini kwa sababu yuko gifted na vitu yuko natural anavijua.
Mm. Inakuja naturally. Mm.
Sawa.
Kwa hiyo experience is a huge class. Hiyo ila ina ubishi kwa
Sawa.
Ndio.
sababu unapata mafunzo on the go.
Mm.
Yaani unajifunza huku ukiyaishi. Lakini bado kuna room nyingine ya kujifunza, kupata taarifa.
Sawa.
Unachokisema kwamba
Naomba baadaye nimuulize Charles swali.
Sawa, haya. Ngoja Charles amalize.
yeah, unachokisema kwamba kuna watu ambao wanasema kwamba public speaking na nini na nini.
Wanasema bwana hawa jamaa tunaonaona tu.
Wapo hapo tu mjini. Yeah, wanaweza wako sawa, wanaweza wakawa wako sawa kabisa.
Inawezekana ni wale watu ambao ile kundi ndo linawaharibia nyinyi.
Linalopanga halijawahi fanya.
Linamharibia Mr. Brand ambaye ndio uhalisia kabisa wa kitu anachokifanya na Moses kitu ambacho anakifanya. Hili kundi la katikati inawezekana ndio linachafua image yenu.
Charles, kabla hujajibu, mimi nikupe mfano halisi. Kuna watu ambao wamewahi kuja kwenye events zangu, lakini amekuja kuona kama event yangu ni tofauti na ile aliyoenda, wakamfundisha matango pori.
Sawa.
Kwa hiyo baada ya kuhudhuria anakuambia nilikuwa nafikiri na wewe utafanya kama yule aliyetuharibia muda, akawa anatufundisha kitu alichokisoma kwenye kitabu fulani. Kwa hiyo nahisi dokta ndo anacho.
Yani kuna changamoto, kuna hilo kundi la tatu ambalo mimi naliona pia. Inawezekana ndio watu wa hawa. Nimekuja hapa kwa event ya Moses hii. Okay, nasikiliza, afu baadaye kusema, Moses, naona uko tofauti. Sio kama yule jamaa A. Maana yake kuna mtu alikutana naye ambaye naye alisema mimi ni mzungumzaji, mnenaji, kwa kategori yoyote ile.
Yeah. Mm. Yeah.
Yes.
Lakini ndio matokeo yake ni kwamba yule mtu hajawahi kufanya kile kitu ambacho alikuwa anakizungumza.
Yeah.
Okay. Unajua kwenye brand tunasema watu wananunua perception.
Sawa.
Yeah.
Watu wanakula kile ambacho wanakifikiria. Yaani naenda kununua gazeti la Champion si kwa sababu ndo gazeti lililopo, kwa sababu nafikiri kichwani kabisa hapa ndo michezo ilipolala.
Ndio. Sawa.
Mm.
It might be not the best, lakini kilichowekwa kichwani kwangu, yani the brand is left kwenye akili ya mlaji.
Kwenye akili ya mtu, sawa.
Mm.
Sasa perception huwa inatokana na experience mara zote, yani inatengenezwa na experience.
Ndio.
Kwamba okay, mimi nilikuwa nafikiri kwamba Moses ni trainer mzuri, namsikia Radio Global anaongea vizuri.
Mm.
Sasa akija hiyo na perception yake anajua huyu bonge ya trainer na nini na nini.
Eh.
Akija kwenye reality anataka
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Eh.
iko hivyo, iko hivyo.
Ah, okay.
Akija sasa kwenye session live anataka kumatch kati ya kile ambacho alikuwa
Eh.
Amekisikia, ehe.
anakiwaza yeye mwenyewe
Mm.
Sawa.
akikute na kina match na kile anachokifundisha Moses, yani akimwangalia matendo yake,
Mm. Mm. Sawa.
Mm.
akitoka nje akimwangalia anakuja na gari gani, Uber au bodaboda, yani vyote hivyo anavijumlisha, anatengeneza conclusion.
Eh.
Sawa, mimi niruhusu nimuulize huyu bwana swali.
Umeelewa? Hiyo ni perception, mitazamo ambayo
Naomba ruhusu nimuulize huyu bwana swali.
Sawa.
wao wanakuwa nayo.
Wanakuwa nayo, sawa.
Sasa
Eh.
hiyo perception, unfortunately au fortunately, mimi siwezi kujua kila mtu hapa ananiangaliaje na niwazaje.
Mm. Mm. Sawa.
Mm.
Umeelewa? Na mimi nitabaki kwenye uhalisia wangu tu wa maisha.
Sawa, sawa. Mm.
Yeah.
Nakuja na bodaboda, nitatoka pale, nitapanda bodaboda, nitaondoka.
Mm.
Mm.
Sasa yeye anasema
Anaondoka sasa na ile hali yako.
I say, yani trainer akapanda bodaboda au nimpe lift.
Hey, jamaa kapanda boda boda. Eh.
Umeona? Sasa ile inaanza kuondoa perception ambayo ameitengeneza yeye.
Eh.
Sawa.
Anasema hawa jamaa I say.
Eh,
Lakini point yangu ni kwamba
Mm.
mm.
source ya information, yani usitengeneze kuwa, unajua kuna picha ambayo watu wanajaribu kuitengeneza.
Mm.
Kuna watu wanaingia kwenye speaking kwa sababu tu wa hivi vitu wanavyo, ana gari nzuri, ana sehemu nzuri.
Mm.
Of course vinatengeneza credibility ya mtu kusikilizwa,
Mm. Sawa.
Mm.
lakini sio benchmark.
Sawa.
Sawa.
Umeelewa?
Mm.
Mm.
Kikubwa ni DNA ya kile ambacho amekizungumza.
Okay.
Mm.
Sawa.
Umeelewa?
Sawa.
Content.
Na huyu mtu ametokea wapi mpaka amefikia hatua ya sisi tumsikilize?
Eh.
Yaani nini kilichomfanya amekuja na bodaboda ndio, lakini kwa nini yuko hapa?
Mm. Nini kina ni uhalali wake ni upi?
Wewe uhalali wake ni upi?
Mm.
Inawezekana sio vitu, lakini ana kitu.
Sawa. Okay. Sawa. Moses, karibu. Ulikuwa unataka kumuuliza swali.
Mimi kabla ya kumuuliza swali nasema machache afu namuuliza swali.
Haya.
Na swali langu atajiandaa jibu.
Sawa.
Labda nimuulize wakati anajiandaa niseme.
Ehe.
Tarehe unakutana na matangazo mawili.
Mm.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Mm.
Tarehe 5 Disemba 2020
Mm.
Mm.
Moses Raymond ana event.
Sawa.
Sawa?
Mm.
Eh.
Ya kuja kusema kwamba namna gani ya kukuza sio
Kipato.
Mm.
Eh.
kipato, namna gani ya kukuza biashara ya habari Tanzania.
Sawa.
Mm.
Kumiliki vyombo vya habari, TV na vitu kama hivyo.
Mm.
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 Moses Raymond tarehe 5 saa 4 asubuhi.
Sawa.
Hapa unakuta Eric Shigonga tarehe 5 saa 4 asubuhi.
Mm. Mm.
Ana
Yuko Diamond Jubilee, mimi niko Karimjee.
sawa.
Rafiki yako kutoka Kenya anakupigia simu, bwana kuna event za watu wawili nasikia Moses na Eric. Wote wanazungumzia namna ya kukuza biashara yako kwenye mambo ya media.
Biashara ya habari, media.
Mm.
Niende ipi? Utanijibu. Na utaniambia kwa nini.
Nitakujibu hamna shida.
Mimi nina jambo moja ambalo sisi speakers nafikiri tunapiga ili tuwe na umuhimu.
Mm.
Sasa topic si umuhimu wa speakers.
Sawa. Eh. Mm.
Yeah.
Ili tuwe na umuhimu, kuna jambo moja ambalo lazima tu, japokuwa ni kisu kigumu, lazima
Mm.
Mm.
tuwe na uhalisia.
Sawa.
Ndio.
We got to be authentic and real.
Mm.
Mm.
Lakini cha pili, lazima tuache kukurupuka.
Sawa.
Mm.
Ukurupukaji na kutokuwa na uhalisia ndio umepoteza ladha ya kuwa unaonekana unachokisema unakiamini.
Mm. Mm.
Unajua mtu ambaye anasema kitu hewa, ukimwangalia tu
Mm.
Unajua tukasema huyu hapa hamna kitu.
unajua hapa kuna kitu huyu kuna anatupiga changa tu.
Mm. Mm.
Unamuona kabisa.
Mm.
Na ukiangalia topic kubwa tunaobishaniaga kwamba sio lazima iwepo,
Eh. Mm.
Mm.
nikitaka topic ya mafanikio.
Sawa.
Sawa.
Nikitaka topic ya mafanikio, mtu anambia sio lazima ufanikiwe bana ili uyazungumzie.
Eh.
Topic zingine zote haya ni vizuri, lakini
Mm.
Eh.
ikitaka mafanikio tunaanza kwa justification, si lazima.
Mm.
Sawa.
Si lazima ufanikiwe ili uweze kuzungumzia
Mafanikio ni nini?
Mm.
whatever content,
Mm.
Sawa.
whatever content.
Mm.
Mm.
Sijazungumzia mafanikio ya nyumba na nini, mafanikio yoyote.
Mm.
Sawa.
Ndio.
Unajua kila mtu ana mafanikio yake na ni vizuri kila mtu aweze kueleza mafanikio ni nini.
Mm. Yeah.
Mm.
Unapoamua kusimama mbele ya watu ukasema namna 10 za kufanikiwa, njoo tuambie namna 10 za kufanikiwa katika kufuga sungura.
Mm. Sungura.
Sawa.
So tuendelee event tu namna 10 za kufanikiwa.
Mm.
Kufanikiwa kwenye nini? Tuambie namna 10 za kufanikiwa katika kufungua biashara ya Shushaini.
Mm. Mm.
Sawa.
Sawa.
Tunajua ndio area yako.
Mm.
Ukituachia namna 10 za kufanikiwa, tunataka utueleze basi namna gani yote ya kufanikiwa katika
Ile general inakuwa itusaidie.
Mm.
perspective yote. Kwa hiyo tuache kurupuka, tuwe very specific na kile tunachotaka kusema.
Mm. Sawa.
Labda namna 10 ya kufanikiwa katika kukuza Sanaa yako labda kufikia kitu fulani.
Sawa.
Namna tano za kufanikiwa, a very specific kitu ambacho unakiamini, ambacho unaona kweli unaweza ukakishuhudia in and out.
Mm. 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 Sawa.
Sawa.
Ama umemtafuta Moses aliyefeli akaja akwambia namna gani ya kukwepa makosa 10 ya kushindwa kuendesha biashara ya Uber, kwa sababu
Mm. Mm. Okay.
Sawa.
alikuwa na Uber 5 na zote
Sawa.
Akafeli.
ameuza.
Yeah.
Okay. Sawa.
Lakini hajawahi kuwa na Uber, anatuambia nini?
Grace Mwanga anasema chombo kinaweza kikajituma au kikatumwa katika kuleta matokeo chanya kwenye jamii.
Yeah.
Asante.
Kuna mtu hapa anasema wow, ama kweli leo ni show ya malejendari. Darasa la leo lipo fire. Asanteni sana.
Na swali langu lijibiwe jamani.
Haya.
Nataka kujibu swali.
Kafarama anasema leo mwalimu ongeza muda sasa. Haya bwana, twende kwa Charles Nduku. Zile semina mbili. Utamwambia aende ipi na kwa nini?
Huyu jamaa hajui yote, ameona flyers yuko Nairobi.
Flyer.
Hapo kaniuliza mimi.
Sio mzee wa brand sasa.
Maana niende kwa Moses Raymond au kwa Eric Shigongo?
Au kwa Eli Shigongo.
Okay, kwenye situation kama hiyo, kwanza nitampa recommendation aende kwa Shigongo.
Sawa.
Ndio.
Umeelewa?
Basi bana, mengine kwa sehemu endelee.
Lakini niendelee, sijamaliza kumaliza kujibu.
Mengine endelea.
Sijamaliza kujibu.
Hayo mengine sio sehemu ya jibu langu.
Sijamaliza kujibu swali.
Endelea, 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 endelea.
Majibu yanaendelea.
Endelea.
Kuna A na B.
Si ndio? Nitampa nafasi ataenda kwa Shigongo.
Kuna maelezo. Sawa.
Akienda
Mm.
niambie bana, hebu anzia kwanza huku. Unajua ile kauli, anzia wapi?
Sawa.
Huku.
Zote ni saa 4.
Ataanzia huko. Hii nyingine hatuna. Sasa kutoka hapo nitamuita. Vipi ilikuwaje? Nilipewa sasa sikiliza. Kuna huyu bwana simjui. Kwanza nitaanza simjui. Umeelewa? Kutokumjua kwangu hakumfanyi asiwe na content ya media.
Asi.
Sawa.
Inaweza kama mimi nina ushamba wangu simjui tu kwa sababu sijui kama anajua.
Sawa.
Hujamfuatilia yeye.
Yes. Kwa hiyo nitamwambia sikiliza, na huyu bwana hebu chukua namba yake ya simu.
Mm.
Utampigia simu. Lakini huyu ni by the way kwa sababu sijawahi kumuona akifanya hichi kitu.
Mm. Sawa.
Nimepokea jibu mheshimiwa.
Umepokea jibu?
Nimepokea jibu. Lakini kabla nimalizie kwa kusema kwenye mjadala huu.
Kwa hiyo wewe sikudisqualify.
Kwenye swala hili, kwenye swala hili. Tabia ya kuendelea kuulizia biashara ya carpentry kwa fishermen ndio imeharibu
It's public speaking.
Public speaking, okay?
Watanzania wengi. Biashara ya mvuvi kuja kuzungumzia kilimo ndio imeleta shida katika jamii. Biashara ya plumber kuzungumzia umeme ndio balaa kubwa katika jamii.
Okay.
Lazima tuache kurupuka na tuwe na uhalisia na tuwe na content ambayo ni real.
Sawa.
Vinginevyo tutaendelea kusanifika sana.
Mm. Sawa. Asante sana. Jamani mimi natamani tuendelee, lakini time yetu inatupa mkono sana sana sana. Na niwashukuru sana kwa time yenu na namna ambavyo mmejitoa siku ya leo kwa ajili ya kuweza kuzungumza na Watanzania na wale wote ambao pia wanatufuatilia kupitia Global TV Online, lakini pia kupitia Plus 255 Global Radio.
Yeah.
Basi nikwambie hadi kufikia hapo sisi hatuna la ziada kabisa kabisa kabisa. Time yetu imeshatupa mkono vya kutosha. Mimi naitwa Dr. Lucas Masungwa, nilikuwa naye Mwalimu Lodrick Nabe, Mwalimu Moses Raymond pamoja na Mwalimu Charles Nduku.
Yeah.
Speratus pia alikuwepo hapa muda wakati tunaanza na akazungumzia kitabu chake.
Yeah.
Lakini hadi kufikia hapo basi tuseme tuna ziada kabisa. Nyuma ya kamera ACN, Anthony Kamonga pamoja na Hope Ezekiel. Basi kwa pamoja ndio wamesababisha sisi tumeweza kuonekana na kusikika popote pale ulipo wewe umeweza kutupata. 11 kamili taarifa ya habari na itafuatiwa na kipindi cha Mwendo Kasi Drive. Basi nakuacha na wimbo huu hapa, The Art Band wanakuambia El Shaddai. Ndio wimbo ambao tunakuacha nao. Panapo majaliwa tunakutana tena kesho.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.
Attention please. Kampuni ya Seasoning Palette inakuletea Toby Peanut Butter Kipotable, siagi bora ya karanga kuwahi kutengenezwa nchini Tanzania. Imetengenezwa kutokana na karanga halisi 100%. Ni laini, tamu, inafaa kula na mkate, baga, pizza, keki, ice cream na kadhalika, au kupikia aina mbalimbali za mboga na chakula. Imetengenezwa na kufuata viwango vya kitaifa, kimataifa na kuhifadhiwa kwenye vifungashio vyenye ubora wa hali ya juu. Ni muhimu kiafya na hainenepeshi. Ijaribu leo, hutaiacha. Kwa wauzaji wa jumla na rejareja, wasiliana na Seasoning Palette kwa simu namba 0767264704 Dar es Salaam, au mawakala wa mikoani Moshi, Tabora, Mwanza, Bariadi, Zanzibar, Dodoma na Arusha. Maisha ni Toby Peanut Butter, ladha kubwa, bei poa.
Raisi anampenda mke wangu. Wimbi la chuki linatanda baada ya Rais Gabriel kumchukua mke wa Bwana Derek kwa sababu tu yeye ni rais.
Kabula, Kabula, nakupenda sana wewe msichana, ni lazima siku moja uwe mke wangu.
Na Derek kuamua kulipa kisasi ambacho kilisukwa kikasukika.
Nina kisasi sana na Rais Gabrieli, ni lazima nimuue, na si Gabrieli peke yake, bali nataka kumuua pia Kabula aliyekuwa mke wangu.
Na kisha kufanikiwa kumteka Kabula baada ya misukosuko mingi kutokea.
Kabula, siwezi kukuacha hai. Sasa niambie, nikupige risasi ngapi?
Nisamee Derek.
Fuatilia hadithi hii kupitia Voda Hadithi kwa kupiga simu namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.